Wa serikali ya kaunti ya Nyeri wa kuhamisha vituo vya magari ya umma mjini Nyeri huenda ukasambaratika iwapo wahudumu wa matatu wataendelea kupinga hatua hiyo. Serikali ya kaunti ikishikilia kuwa mpango wa wahudumu hao kuhama bado upo na kuwa mradi huu uliogharimu karibu shilingi bilioni 1 hautasalia bure. Tunaungana naye Martin Munene akiwa Nyeri atueleze mengi zaidi. Martin Munene.
Naam, asante sana Nimrod. Na kama unavyosema ni kuwa kuna mradi ambao serikali ya kaunti ya Nyeri ilikuwa inatekeleza na kufikia sasa mradi huo ni kama umekamilika. Eneo ambalo nimesimama sasa ni moja ya sehemu ya mradi ule, mradi ambao ulikuwa unajumuisha maeneo ya kuegeza magari ama steni za magari ya umma yote ya Nyeri. Kadhalika ni eneo ambalo pia liko na soko. Eneo ambalo nimesimama sasa ni upande wa soko, na kama unavyoona kuna shughuli ambazo huendelea hapa. Lakini kando na hayo, mradi huu pia ulikuwa unanuia kuleta wanabiashara wadogo wadogo hapa takriban 600 ambao wangekuwa wanatumia maduka ambayo yako hapa. Anajua mpiga picha Ephantus Maina ataweza kutuonyesha yale. Lakini tuseme kwamba kufikia wakati ule watu ambao wameweza kuhama hapa ama kuhamia soko hili mpya na steni hii mpya ni watu ambao tu wanafanya kazi ya uchuuzi, watu ambao huwa wanafungua soko mara mbili kwa wiki, ikiwa ni siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Lakini wanasema kwamba wenzao wale wahudumu wa matatu wamekataa kuhama kabisa, wamekataa kukuja hapa. Na tuliweza hapo awali kuzungumza na gavana wa kaunti ya Nyeri na akatueleza kwamba ilistahili wahudumu wa matatu waweze kuhama ama kuhamia hapa mwezi wa 11 mwaka uliopita, lakini wakaomba nafasi zaidi, muda zaidi, haswa kumbuka wakati wa Krismasi huwa kuna shughuli nyingi sana za usafiri, hivyo basi wakaomba muda zaidi kabla wahame. Lakini kufikia sasa bado hawajahama. Gavana tulipozungumza naye alisema kwamba mpango ule bado uko. Upande wa matatu wanasema la, wao hawahami. Lakini ambao wako hapa tuweze kuzungumza nao mawili watatu matatu tuweze kujua hali ikoje. Karibu hapa, nataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze wewe unafanya kazi gani na labda ulikuja hapa lini?
Asante sana, mimi naitwa Maina Kamami, mimi ndiye chairman wa hawa wachuuzi ambao waliletwa hapa. Mimi ni muuzaji wa mananasi. Tulitolewa Kamukunji tarehe 30 mwezi wa 7, tukaletwa hapa na tukaambia kwamba hizi manyumba ambazo unaona hapa zitafunguliwa, magari itateremka hapa. Sisi tukatii amri na tukakuja hapa. Lakini tangia saa hizo, wakati huo wa mwezi wa 7 mpaka saa hizi watu hawakuja, manyumba haikufunguliwa, magari haikuja. Kwa hivyo sisi tumetesekea hapa. Hata ukiangalia pande ile, sababu wale waliletwa hapa waliletwa peke yao, hakuna wanunuzi, ni wauzaji peke yao. Na ujue biashara inaendelea na inaenda na wanunuzi na wauzaji na pia hata wapita njia. Hapa hakuna mtu wa kupita, juu anapita akitoka wapi? Hakuna mtu wa kuja kununua, juu atanunua akitoka wapi? Ile soko ambayo imeshika vizuri hapa ni ya Wednesday na Saturday, juu hao watu wanajulikana kutoka Karatina, wanatoka kwa Chaba, wanaleta vitu zao hapa. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wametengewa hii soko ambao ni wa kila siku kuanzia Monday mpaka Sunday hawako, sababu waliletwa hapa na mali zao, lakini hawakuletewa wanunuzi, hawakuletewa mambo ya usafiri na ndio magari. Kwa hivyo sisi tumetesekea hapa. Tungetaka kuomba gavana wetu Mutahi Kahiga, sababu tunajua alikuwa na mawazo mazuri akijenga hii soko, aweze kuleta magari hapa, aweze kufungua hii manyumba. Hii manyumba ikifunguliwa ni manyumba 600 na kwa hivyo kutakuwa na customer 600. Kwa hivyo yule mtu ambaye analeta nyanya zake pale atakuwa na watu 10, watu 20 ambao watakuwa wakimnunulia. Juu watu 600 wakiletwa, hao ni watu wengi sana. Lakini tangu saa hizo mpaka saa hizi, washa nikwambie, hakujawahi hii soko haijawahi kufanya kazi. Kwa hivyo ningetaka kuuliza gavana wetu atuhurumie, serikali yote ya kaunti ituhurumie, iliweze kuteremsha hiyo magari. Kwani inafanya nini? Gavana alisema ya kwamba itakuja mwezi wa 11, itakuja mwezi wa 12, itakuja Januari. Sasa ni mwezi wa pili unaelekea, tutatesekea hapa mpaka lini? Hawa mama ambao unaona hapa wanapika chakula, hakuna mtu wa kununua. Mpaka saa hizi ukiuliza yule ambaye anapika chai hapa, anapika chai kikombe moja, vikombe viwili, haiwezi kununuliwa. Wale ambao wamama ambao wanauza nyanya hapa, tuliongea na mmoja hapa mpaka nimhurumie, ananiambia kwamba chairman, nimeshida hapa siku ya leo, nipee kitu ya kukula sababu sina chakula, sababu niko na bidhaa zangu ninauza tu Wednesday. Thursday hakuna mtu anakuja hapa. Yes.
Na watu wa matatu wasipokuja kutaendeleaje?
Hiyo ndio nashindwa. Wakikosa kuja Sisi tutaumia na hatutaki kurudi kwa barabara, sababu tuliambiwa na gavana endeni Kamukunji, nitawatoa Kamukunji niwalete Asian Quarter, na hivyo tulifanya. Wakikosa kuja sijui tufanye namna gani, tukutasekea hapa, watu waende wakaajiriwe kazi zingine, tuachane na hii soko sababu hatuna lingine.
Naam, asante.
Yes.
Naam, kama unavyosikia anasema sana mengi kuhusu soko. Manake mpango ulioko hapa ni kuwa upande mmoja ni soko ambao kwa mfano mahali ambapo nimesimama, upande mwingine kuna maeneo kama zaidi ya 5 kama hapa unavyoona, na mpango ni kuwa magari ya kubebea umma yalikuwa yanafaa kuwa yanaingilia upande mmoja, yanachukua abiria hapa, yanakisha abiria hapa, yanatokea upande wa pili. Lakini nao wahudumu wa matatu wanasema kwamba wakiangalia ama wanahofia kuwa basi iwapo watahamishiwa hapa huenda basi biashara zao zikakosa kunoga jinsi wanavyotaka. Manake kutoka hapa Nimrod mpaka mjini Nyeri ni takriban tuseme mita 100 kadhaa kutoka hapa kuelekea katika mji wa Nyeri. Lakini kando na hapa, upande wangu wa kushoto mbali kidogo, labda mpiga picha Fantas Maina aezi tuonyesha, kuna hospitali ya rufaa ya Nyeri. Hivyo basi si ati ni nje tena ya jiji kiasi kwamba watu hawawezi fika. Hivyo basi ni vuta ni kuvute, upande wa matatu wakisema kwamba wanahofia biashara zao zitaenda chini, upande mwingine serikali ya kaunti ikisema kwamba ni mradi ambao unanuia kufaidi kaunti ya Nyeri, kusaidia kaunti na haswa mji wa Nyeri kupanuka na kuwa mpana. Manake ukienda pale kuna msongamano wa magari, kuna wachuuzi kila mahali. Hivyo basi wachuuzi wakatolewa waletwe hapa, mpango ukiwa wahudumu wa matatu waletwe hapa, wote basi wafike hapa ili kuwe nafasi katika mji wa Nyeri kupanuka, na pia katika mji wa Nyeri kuwe na nafasi ambayo watu wanaweza tembea huru. Manake kwa sasa kutokana na ule msongamano wa magari ya umma, magari ya watu binafsi, pikipiki, watu ambao wanasafiri ama watu ambao wanapita njia, kuna msongamano sana. Na Gavana Mutahi Kahiga alikuwa anasema kwamba mradi huu ambao ulizinduliwa rasmi ama ulifunguliwa rasmi na Rais William Ruto mwaka jana, basi ndilo suluhu la kuhakikisha kwamba mji wa Nyeri umepanuka, mji wa Nyeri umekuwa na nafasi bora ya watu kuweza kusafiri, watu waweze kutembea pale, na pia ni nafasi bora kuhakikisha kwamba matatu zote badala ya kuwa na steni ndogo ndogo kila mahali zitakuwa na steni moja ama eneo moja la kuegeza magari na kuchukulia abiria kwa pamoja. Ni hayo tu kutoka kaunti.